Wa ushawishi katika eneo la Mlima Kenya ya kati ama katika eneo la kati la Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua bado unaendelea huku ukichukua mkondo mpya. Gachagua akieleza ama akiegeza makao yake ya Wamunyoro kule Nyeri kuwa eneo la kupanga mikakati ya kisiasa ambapo amekuwa akifanya mikutano ya kupanga wapinzani bora wa kuondoa viongozi walio mamlakani ambao wanamuunga mkono Rais Ruto. Mwige William anatupakulia baadhi ya wanasiasa walioratibiwa kushindana katika nafasi mbalimbali eneo la Mlima Kenya.
Uhasama kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ni dhahiri. Gachagua akitumia nafasi zozote kuendeleza upinzani wake dhidi ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya.
Uko na marafiki wapya, kazi yako ni kupeleka hao mikutano, kututukana na kusomea hii jamii na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na nini na mambo kama hayo. Ni sawa tu.
Tayari Gachagua ameigeuza nyumba yake ya kifahari iliyo katika kijiji cha Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, kuwa kitovu cha kupanga mikakati ya kisiasa. Alhamisi, Gachagua alifanya kikao na baadhi ya wakazi kutoka kaunti za Kiambu na Kajiado. TV47 imebaini kuwa mikutano hii inayoongozwa na Gachagua inalenga kutafuta wapinzani bora wa kuwatimua mamlakani viongozi katika eneo la Mlima Kenya wanaomuunga Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Looking at our people, they can even sell their mother if the price is right.
Wandani wa Gachagua kama vile James Mwangi Gakuya anaripotiwa kumenyania nafasi ya ugavana wa Nairobi. Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri na mtetezi mkali wa Gachagua, kumbandua Kimani Wamatangi kwa kiti cha ugavana cha Kiambu. John Nyoto, seneta wa sasa wa Murang'a, kumuondoa Irungu Kang'ata ambaye ni gavana wa sasa. Kamau Murango kuwania nafasi ya ugavana wa Kirinyaga. Joe Nyutu nafasi ya ugavana wa Nyandarua, aliyekuwa mbunge wa Bahati Onesmus Ngunjiri nafasi ya ugavana Nakuru, aliyekuwa mbunge Cate Waruguru kuwania nafasi ya ugavana Laikipia, seneta wa sasa wa Kajiado Seki Lenku kuwania nafasi ya ugavana wa Kajiado. Mpango wa Gachagua kuondoa viongozi wa kisiasa pia unalenga nafasi nyingine kama nafasi ya useneta ambapo John Kinyua atashikilia kaunti ya Laikipia, Wakili Ndegwa Njiru kaunti ya Kirinyaga na gavana wa sasa Mutahi Kahiga wa Nyeri atakuwepo kung'ang'ania kiti cha useneta kule Nyeri. Kwenye nyadhifa ya mwakilishi kaunti katika bunge la kitaifa, Wambui Nyoto atawania kiti hicho kaunti ya Murang'a. Mercy Nungari atakuwepo katika kaunti ya Kiambu, naye Njeri Kahiga kumenyana na mwandani wa Rais Ruto kule Nyandarua. Geoffrey Wandeto ataelekea eneo bunge la Tetu, Anthony Gitonga Mukurweini na Gatundu Kaskazini Paul Mugo atakuwepo.
Ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi, mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nilichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu.
Mikakati ya siasa ya Gachagua imemweka Rais Ruto kwenye njia panda, ikimlazimu kupunguza ziara zake katika eneo la Mlima Kenya. Hivi karibuni Ruto ameonekana akiegemea eneo la Ziwa na Magharibi. Mwige William, TV47.